Tumeshuhudia mambo mengi kwenye sekta mbalimbali za afya, sekta mbalimbali za miundombinu, sekta mbalimbali, lakini sekta ya maji bado awamu ya tano haijajishughulikia ipasavyo. Na ningeshauri sasa hivi mwelekeo sasa hivi uende kwenye maji. Swala hili sasa hivi ni tatizo, sio katika jimbo la Muheza tu. Jimbo la Muheza naweza kusema sijui ni sugu au ni donda ndugu, lakini ni tatizo kubwa sana. Nafahamu juhudi ambazo zinafanywa na waziri, nafahamu juhudi ambazo zinafanywa na naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na makurugenzi wote wanashughulika sana kutatizo tatizo la maji. Lakini tatizo lao ni hawana hela. Hela ambazo mipango ambayo iko kwenye kitabu hichi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ingetekelezwa, naamini kabisa tungeweza kupunguza sana tatizo la maji. Kama mambo ambayo yametajwa kwenye kitabu hichi, fedha zingeenda kutolewa, basi tatizo hili tungeweza kulipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naona aibu sana kwa sababu Tanga sasa hivi kuna miradi mikubwa ambayo inakuja, na unapopita kwenda Tanga huwezi kupita kwenye jimbo la Muheza, lazima upite Muheza. Nyinyi ni washahidi waheshimiwa wabunge, unapopita Muheza, unapopita Rusanga, unakwenda Mkanyageni, unakwenda Ngomeni, unakwenda Kilapula, unakaribishwa na madumu ya maji barabarani. Madumu ya maji wanasubiri watu kwenda kuchukua maji Tanga. Sasa hii kitu mimi inasoneneka sana na naona aibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli swala hili ni gumu na naomba sana wizara iweze kuliangalia kwa sababu ndiyo miradi ipo mingi, lakini miradi inachelewa kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana wizara kwa kuanzisha mradi wa Pongwe. Pongwe mpaka Muheza tumechukua maji na huo mradi umeanza kufanya kazi. Nawashukuru sana tena sana kwa sababu mradi huu tuliutegemea tuufungue mwezi huu, lakini imeshindikana. Naona itashindikana labda baada ya miezi miwili au mitatu ijayo. Lakini nashukuru kwa sababu waziri mwenyewe na maafisa wake wote kwa kweli wanashughulika sana ili kuhakikisha kwamba haya maji yanafika Muheza mjini kama ilivyopangwa ili wananchi wa Muheza waweze kupata maji. Nawashukuru sana wizara pia kwa kuweza kuangalia vyanzo vijiji vingi vya mashewa kule Amani ambavyo vimeweza kupata maji vinazunguka Mto Zigi. Wameanza sasa kutumia yale maji na nawashukuru sana. Lakini sasa hivi bado nina miradi karibu ya vijijini. Najua nimepangiwa hela hapa karibu bilioni 1.169 na naamini kabisa kwamba kuna miradi ambayo tuliipanga kwenye mwaka uliopita haikutekelezwa. Mradi wa kutoa maji Pangani kutoka mto Pangani wa Kirongo, mradi wa Umba Ngomeni, mradi wa Mkwako wa Mafleta, mradi wa Tongwe. Hii miradi iko kwenye hatua za kuwekewa saini. Sasa tunaamini kabisa kwamba haitasita na tutaendelea ili iweze kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kimoja ambacho nimesikitika sana ni hii miradi 17. Miradi 17 ya mkopo wa India dola milioni 500 imekuwa ni kama ni kichekesho, sijui ni sindimba au sijui ni nini. Miaka miwili iliyopita tumeambiwa hapa waziri mkuu wa India amekuja ameweka saini Ikulu pale, miradi 17 Muheza ikiwemo. Sasa hivi hapa Mheshimiwa Waziri kwenye taarifa yake anasema majadiliano yanaendelea. Mwenyekiti wa kamati anasema issue iko kwenye vetting kwa Attorney General. Sasa sijui tuamini ipi. Labda Mheshimiwa Waziri utakapokuja kuwind up tuhakikishie kwamba kweli hiyo financial agreement imeshasainiwa. Maana tatizo lilikuwa ni financial agreement, kila siku financial agreement. Sasa imeshasainiwa ili tuweze kujua kama ni nini. Na kama ni iko kwa Attorney General hiyo issue ya vetting, Attorney General imefikia wapi? Hii kitu miaka miwili na nusu inazungumzwa hapa. Na miradi hii naamini miradi hii ingeanza, miradi hii ingeweza kupunguza sana tatizo la maji kwa sababu ni miradi ambayo imekava karibu nchi nzima mpaka Zanzibar. Sasa kwa nini haitekelezwi? Na la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la tozo ya mafuta. Hili swala ni la muhimu sana kwa sababu tumeona takwimu zinaonyesha kwamba hizi tozo hata hazina hawaziingilii, zinakwenda moja kwa moja, na Wizara ya Maji wanazishughulikia hizi. Ukishapeleka hati mara moja tu unapewa hela zako. Sasa kwa nini nilikuwa nafikiria kwamba tuunge mkono waheshimiwa wabunge Wazo lilitolewa na mwenyekiti wa kamati, lazima tozo 50,000, hii shilingi 50 iwe shilingi 100 iongezwe. Kwa kweli bila kufanya hivyo, Mheshimiwa Waziri na Waziri wa Fedha, wakati wa kupitisha Financial Act hapa itakuwa ni matatizo, hatutakaa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda uko kwangu.
Bas bas ba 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 no no bas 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 bas. Tadam, zawari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.